Nini kilimpa moyo sana Bruce Buck pamoja na Roman Abramovich kumwamini Mourinho?
Kwa sababu tayari ameshachukua Champions League.
Okay.
Ile ndio kwa sababu yao kubwa sana kumwamini. Na ukumbuke Ilikuwa ni Champions League.
Na pengine ndoto ilikuwa ni Champions League.
Na utakumbuka wakati wanamsajili tayari pia ameshachukua ligi ya Ureno mara mbili. Umeelewa? Ameshachukua UEFA Champions League. Ameshachukua Europa League ambayo kipindi kile inaitwa UEFA Cup. Umeona? Kwa hiyo hata wakati anakuja kina Abramovich wakaona huyu mbona anatufaa. Unajua hata hawa wamiliki wa hivi vilabu, kitu ambacho kikubwa ambacho wanakitazama sana ni spirit ya ule ya kocha kwenye kushinda vikombe. Wakishaona kama ana vile vinasaba vya ushindi hasa kwenye mechi muhimu za fainali, mechi muhimu za kukupa ubingwa, wakishaona una hivyo vinasaba ni rahisi sana kukuchukua. Sasa Mourinho alipelekwa Chelsea na hiyo na hicho kwamba tayari ameshachukua vitu, tumeshamuona akisumbua vilabu vikubwa vya Ulaya akiwa na FC Porto, timu ambayo bajeti yake sio kubwa, ni bajeti ndogo na amefanikiwa kuchukua UEFA Champions League. Kwa nini tusimwamini tukampa nafasi? Wakampa nafasi, na walivyompa nafasi haikuchukua muda mrefu. Haikuchukua muda mrefu.
Nazungumza msimu huo huo tu alipoingia.
Msimu huo akachukua ligi. Bado ni wa moto kweli kweli. Na kilichomsaidia pia zaidi, ameingia England, timu nyingi zinacheza ile soka la Kiingereza. Sawa? Kiasi kwamba ilikuwa ni Arsenal tu ambayo ilikuwa na mpira wa tofauti tofauti sana na vilabu vingine, kwa sababu ilikuwa chini ya Arsene Wenger. Umeona? Baada ya kuja sasa pale yeye akaja na staili yake sasa ya kucheza kwamba hawa watu kwenye soka la Kiingereza mimi wanaweza naweza nisiwe na nisipate nisiweze kuwa challenge. Kwa hiyo cha kufanya ni kuja na staili nyingine ambayo kwa itakuwa ni kama surprise, kwamba wasa waanze kujiuliza namna ya kucheza na mimi, sio mimi nijiulize namna ya kucheza na wao. Unajua pia kocha mzuri ni yule kocha ambaye anaweza kuchukua ku take mindset za kocha fulani, kwamba baada ya mimi kucheza kama wewe, wewe ndio unatakiwa ucheze kwa mimi kama mimi, kwa jinsi ambayo mimi ninacheza. Sio, umenielewa?
Yaani mtu anakutengeneza uingie kwenye mfumo.
Uingie kwenye mfumo. Yes.
Hiyo vijana wa mjini tunaita umejaa kwenye mfumo.
Umejaa kwenye mfumo. Sasa ndicho kitu ambacho Mourinho alikifanya.